Maneno machache. Kabla ya kuzungumza maneno machache, nipende tu kualika kwenye mkesha mkubwa tarehe 25 mwezi huu pale Chanika. Hii mikesha watu waga wanajibiwa kabisa. Bwana sifiwe. Wale waliofika wameona, mara nyingi tunaandikaga maombi, lakini tuna shuhuda kadhaa kutoka kwenye hiyo mikesha. Watu ambao matumbo yao yalikuwa yazae muda mrefu wanazaa, watu ambao walikuwa wapati kazi wanapata kazi, watu ambao walikuwa wamesahauliwa wanadai madeni makubwa wanalipwa kupitia mikesha. Ndio maana tufanye mikesha ovyo. Kwa mwaka tunafanya mikesha 6, ila kwa sababu nilianza katikati ya mwaka huu ndio utakuwa mkesha wa 3, wa 4 tutaumalizia siku ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa na mkesha mkubwa, mkesha mkubwa. Mungu amenipa neno kwamba ni mkesha wa kufunguliwa mlango. Ujue ukifungiwa mlango huwezi kutoka. Unaweza kuwa unaiona biashara ile pale, lakini huwezi kutoka ukaifuata ile biashara mpaka uwepo mtu akufungulia mlango ili upige hatua ufike kwenye biashara. Bwana asifiwe. Sasa wewe ambaye unanisikia, ahidi, azimia ndani ya moyo wako kufika siku ya tarehe 25. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu nawapenda watu wa Mbezi, nataka nifanye mpango wa kuweka gari la kuanzia Mbezi kuja mpaka Chanika. Sema amina tena. Sema amina tena. Sasa ushindwe mwenyewe. Nitawaambia wapi gari itaanzia. Au utalipata shilingi? Halo? Mimi najua siri ya utoaji, nikitoa Mungu ananibariki. Kwa hiyo siku hiyo wewe jiandae, andaa sadaka yako, andaa maombi yako, nitakwambia ni maombi mangapi. Kwa hiyo nitawaambia Mbezi sehemu fulani mtakuta gari. Mtapanda, mtakuja Chanika. Mkesho unaanza saa 3, saa 11 unaisha, mtu yule wa gari anawarudisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi mmefurahia? Bwana asifiwe. Naamini kabisa mtakuwepo. Naamini hivyo. Yaani kuna watu najua, sina mashaka na wajua huyu atakuwepo, huyu atakuwepo. Hata tusingeleta gari kuna ambao watakuwepo. Lakini na wewe azimia kufanyaje? Kuwepo. Bwana asifiwe. Lakini pia hii ibada tutakuwa tunaifanya hapa kila Jumapili jioni. Bwana asifiwe. Ijumaa leo, lakini Jumapili pia tutarudi, kwa sababu Mungu bado ananisisitiza juu ya Mbezi na niko tayari kabisa kumtumikia Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Jumapili jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12, upatapo muda karibu sana, tutakuwa tena hapa tunamuomba Mungu. Nikusisitize sana, na hili ndio jambo ambalo waga nawasisitiza watu, unapoomba shetani hafi. Mwambie mwenzako shetani hafi. Halo? Alafu uchawi haufi. Uchawi ni roho, shetani ni roho. Kwa hiyo ukimpiga leo atakusubiri, kwa sababu kuna watu mkishapona mnaona mmevuka. Haujavuka. Umevuka kwa sababu ugonjwa umetoka, ila kuvuka kwako ni kuendelea mbele za Mungu. Sema amina. Sema amina. Nadhani mliokuwepo Jumapili mliona yule binti kutoka Bagamoyo, si ndio hivyo? Alishapona kabisa, vifungo vyote vikaisha, akamshangilia Mungu. Ila kwa sababu ya uzembe wake akaacha ibada. Mashetani aliporudi kidogo yammalize. Kwa hiyo tunaanza upya kwamba kumwombea. Sasa mimi nikuombe, Mungu atakapokufungua shikilia uponyaji. Chochote kisikutenge na nguvu za Mungu. Chochote kisikutenge na Mungu. Bwana asifiwe. Na mimi ninao uhakika Mungu aliyechomoa chura kwenye tumbo akatoka bila operation atachomoa hayo mateso yako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Translator, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena.
We thank God for another day.
Mungu ametupa uhai na uzima
God has given us life.
kwa ajili ya ibada ya pili. Sasa ni mara ya pili tuko Mbezi.
For this was worship service, we are at Mbezi for the second time.
Popote mnapotufuatilia,
Wherever you're following us,
na wengine wamesema tulikuwa tujui, baada ya kuweka kwenye mitandao wakasema hakika Jumapili tutafika.
and others did not know, but after seeing us in social media, they said that we'll come on Sunday.
Kwa hiyo mimi naamini hata siku ya leo ni siku muhimu Mungu ambayo alikusudia.
So I believe that this day was a special day that God was planned for us.
Kazi ya Yesu kubwa sana ambayo ilimleta duniani
The work of Jesus is very big, that which brought him into this world.
ni kuhakikisha kila mwanadamu anayemfuata
is to make sure that every person who follows him
anakuwa na amani.
is to have peace.
Amani inakujaje?
How peace comes?
Ukishaingia katika mfumo wa uzima wa milele.
When you enter into the system of life eternal.
Biblia inasema mwivi, kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwizi, mwivi maana yake mwizi.
The Bible says, the thief, on the book of John, chapter 10, verse 10, a thief, a thief, Satan is the thief.
Shetani ni mwizi. Kazi yake anapoingia ndani ya maisha ya mtu,
His work when he enters into the life of the person
anakabidhiwa kazi tatu tu za muhimu.
is ordained three works.
Kazi ya kwanza Biblia inasema ni kuiba.
First work, he said that is to steal.
Shetani anaiba.
Satan steals.
Anaweza akaiba afya yako, anaweza akaiba biashara yako, anaweza akaiba ndoa yako, anaweza akaiba mafanikio yako, anaweza akaiba amani yako.
He can steal your health. He can steal your business. He can steal your marriage. He can steal your prosperity. He can steal your peace.
Kazi ya shetani ni kuiba.
The work of Satan is to steal.
Na ndio maana kabla ya kuja Yesu wanadamu tulikuwa tumeibiwa.
That's why before coming Jesus, that's why people were being robbed.
Yesu alichokuja kufanya ni kuhakikisha kila aliyeibiwa anarejeshwa.
What Jesus came to do is to make that everyone who was stolen is to be restored.
Lakini kazi ya pili ya shetani ni kuchinja.
So the second work is to kill.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Mtu anayekupiga ngumi na anayekuchinja anataka ufe.
The one who cuts you wants you to die.
Na ndio maana wanadamu tungetambua jinsi ambavyo shetani ana mchezo na sisi,
That's why if you could have known how Satan has no is not playful with us,
tungeifanya ibada kuwa kipaumbele cha kwanza ndani ya maisha yetu.
we could have made worship of God to be first thing in our lives.
Tungeweka kipaumbele ibada.
We could have put the one first worship of God.
Kuna watu unaona wanahangaikia maisha,
We see people struggle for life.
lakini ukimwangalia kiroho unaona hata kama anahangaika huyo anajisumbua, hawezi kufika mbali kwa sababu shetani amemkalia.
But spiritually, when you see them, you know that you will not go far because Satan has taken control over them.
Na ndio maana unakuta kuna watu wana bidii katika kazi,
That's why we see people working hard their works.
watu wanatafuta sana, wanaamka usiku, wanarudi usiku, lakini hawapati chochote.
They seek hardly. They wake up at night. They come at night. But they do not get anything.
Shetani anapoingia ndani ya maisha ya mtu anachinja familia.
When Satan enters into the life of a person, he kills the family.
Anayechinja maana yake anapoteza kitu kisionekane moja kwa moja duniani.
Who cut his means to take off everything that you should we not see in this world.
Lakini kazi ya tatu,
But the third work,
ya kwanza ni kuchinja, kuharibu na kufanyaje? Na kuiba. Kwa hiyo kitu kingine ni kuharibu. Shetani akiingia ndani ya maisha ya mtu anaharibu.
the other thing is to destroy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati unatoka tumboni mwa mamako,
When you are coming from your womb of your mother, you were healthy.
ulitoka na afya yako. Kuna watu magonjwa mlio nayo sio kwamba ulizaliwa nayo.
There are people sicknesses you have, you did not born with them.
Sasa magonjwa yalitoka wapi?
Where did this disease come from?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haijalishi magonjwa yanaonekana katika vipimo,
It doesn't matter how diseases are measured and seen in hospitals.
kwa sababu shetani pia ana uwezo wa kuvifanya vipimo vikasoma yeye anavyotaka.
Because Satan has abilities to make those instruments to lead what he wants.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hebu mwambie mwenzako tatizo ulilonalo sio la kwako.
Tell your neighbor the problem you have is not yours.
Yaani hicho unachokiona sio cha kwako, wala sio mpango wa Mungu.
The thing you see is not yours. But it's not a plan of God.
Mtu asije akakufariji akasema ujue haya mengine mapenzi ya Mungu. Hakuna mapenzi ya Mungu ambayo yanaleta huzuni.
Do not let anybody to encourage you and tell you that this is yours. It's not yours.
Mapenzi ya Mungu hata kama ni ya huzuni atakupa amani.
The will of God, even if it is of sorrow, will give you peace.
Hiyo ukishaona una huzuni hauna amani, maana yake kuna roho ya shetani inatenda kazi ndani ya maisha yako.
When you find that you have no peace, know that there is a work of Satan in your life.
Lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima, mkishakuwa nao, sio kuwa nao tu, muwe nao tele.
But Jesus said that I came so that you will have life. When you have life, not only to have life, but to have it.
Maana yake Yesu akikuponya, Yesu akikufungua, Biblia inasema Bwana atayakomesha mateso, wala hatainuka tena mara ya pili.
When Jesus heals you, when Jesus heals you, the Bible says, Lord will come to end of your problems, and they will not rise again second time.
Wangapi mko tayari Yesu akomeshe mateso?
How many are you ready for Jesus to put end of your problems?
Nataka nizungumze huu ujumbe kidogo, nitaendelea nao.
I preach a little about this message.
Kile unachokiona, kila kinachokuja ndani ya maisha yako, kiwe chema kiwe kibaya,
That thing you see, anything that comes in your life, whether it's good or bad,
Jua nyuma yake kuna roho inakisababisha hicho kitu.
Know that behind it there is a spirit.
Hello?
Hello.
Nataka nifundishe somo linasema utendaji wa roho, roho na utendaji wake, roho na utendaji wake, roho na utendaji wake.
I'm teaching about the spirit and its works.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila kitu unachokiona, kila kitu kinachotokea na maisha yako, kiwe kibaya au kizuri, jua kwamba nyuma yake kuna roho.
Everything that you see, everything that happens in life, whether it's good or bad, know that behind it there's a spirit.
Na roho zinazotawala duniani ziko mbili.
So the spirits which control the world are two.
Lakini roho moja ilipewa mamlaka na Yesu mwenyewe na Mungu mwenyewe.
But one spirit was given authority by God and Jesus.
Shetani anajulikana kama Mungu wa ulimwengu huu.
Satan is known as a god of this world.
Kazi yake ni kuwadanganya wanadamu,
His work is to lie to people.
na watu kila siku wanadanganywa.
And every day people are being lied to.
Shetani hawezi kukuruhusu ukajua ukweli.
Satan cannot allow you to know the truth.
Shetani hawezi kukuruhusu kivyepesi vyepesi uende sehemu upone au ufunguliwe.
Satan cannot allow you easily to go and be delivered.
Wakati unapopambana kupona kutoka kwenye mateso,
When you are fighting to come out of your problems,
jua kwamba shetani naye anapambana ili urudie yale mateso.
know that also Satan is struggling for you to come back to your problems.
Na ndio maana wakati mwingine unaweza kusema ngoja niende kwenye maombi, lakini unasikia roho nyingine inakwambia usiende.
That's sometimes you say that let me go to prayers, but the other spirit tells you not to go.
Fanya hiki kwanza.
Do this first.
Tambua wazi kwamba ni roho ya shetani haitaki uende.
Clear know that that's the spirit of Satan wanting you not to go.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa roho mbili ambazo zinatawala maisha ya wanadamu.
So this kind of two spirits, there is the Spirit of God,
Kuna roho ya Mungu ambao wengine wanasema Roho Mtakatifu,
which we call it Holy Spirit, but there also the spirit of Satan.
lakini kuna roho ya shetani. Mungu na shetani ni roho.
God and Satan are spirits.
Hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu toka dunia kuumbwa.
There is nobody who saw God from the world who was created.
Musa alipotaka muone Mungu, Mungu alimwambia hakuna mwanadamu aliyeniona akaishi.
When Moses wanted to see God, God told Moses that there's no man who saw me and lived.
Lakini Mungu tunamuona kupitia matendo yake.
But God, we see him through his work.
Na ili Mungu atende kazi anatumia mtu.
And for God to do his works, he uses people.
Na ndio maana Mungu akachagua watumishi wake.
That's why God chooses his men.
Ndio maana Mungu anainua mitume, manabii, anainua wachungaji, wainjilisti na kadhalika.
That's God raises his prophets and apostles and bishops and elders.
Majibu yako unayoyatafuta wewe mama ulioko hapa au baba, yamefungamanishwa kwa mwanadamu mmoja ambaye Mungu ameweka majibu yake ndani yake, ameweka majibu yako ndani yake.
Your answers that you are searching for, oh man of God, they are carried by certain men of God that are serving you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ili Mungu atende kazi lazima avae mwili wa mwanadamu.
For God to do his work, he must use man.
Kuna watu wanaomba mpaka wanasema labda Mungu atatokea, sauti itasikika.
There are people who pray as if God will appear to them.
Lakini wakati mwingine Mungu hapa anapohubiri anazungumza na maisha yako.
But sometimes God talks with the mouth of a man.
Na ndio maana kuna vitu vitazungumziwa, utahisi kabisa kama nimeijua siri ya moyo wako. Sijaijua, bali ni Roho Mtakatifu kupitia neno lake na kinywa cha mtumishi wake anaweza akazungumza na wewe.
That's why sometimes when we are preaching, you could say that somebody is talking about you. But that's the Spirit of God talking with you through a man.
Mungu ni roho, lazima ulielewe.
God is a spirit. You must understand this.
Na ndio maana Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23.
That's why Jesus told to a Samaritan woman in the book of
Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Biblia nyingine inasema Baba au Bwana, yani Mungu anawatafuta watu wanaoabudu katika roho na kweli.
God is seeking, God is seeking those who worships in spirit and truth.
Mungu anawatafuta.
God is seeking for them.
Muulize mwenzako, unamwabudu Mungu katika roho na kweli?
Ask your neighbor, do you worship God in spirit and truth?
Muulize tena, unamwabudu Mungu katika roho na kweli?
Do you worship truth?
Sio kwamba Mungu hayupo.
It's not as if God is not there.
Mungu yupo.
God is there.
Ila wakati mwingine tunafungwa na uwezo wa dini.
But sometimes our denominations and religions.
Kipindi nikiwa kwenye dini sikujua habari za Roho Mtakatifu.
When I was in domination, I did not know concerning the Holy Spirit.
Sikujua Mungu kama anaweza akasema na mtu.
I don't know that God can talk with a person.
Hata kusoma Biblia nilikuwa sijui.
Even to read the Bible was hard to me.
Hata kufunga nilikuwa siwezi.
Even fasting was hard for me.
Ila tulifundishwa sala za kusali.
But we were taught how to pray.
Ila ndugu yangu, nataka nikwambie wewe uliyeko hapo, kama hujampa Yesu maisha na umezishika sala, sala haiwezi kumuondoa pepo, sala haiwezi kumuondoa shetani.
But I want to tell you, people of God, if you did not give Jesus your life, and you have, and you only you learn to pray,
Kinachomuondoa shetani ni Mungu akiingia ndani ya maisha yako.
Which caused Satan to go away is only God when he enters into the life of a person.
Nakumbuka wakati nikiwa kwenye dhehebu fulani,
I remember when I was in a certain denomination,
nilikuwa ni mtumishi pale, ni kijana natumika madhabahuni.
I was serving at that denomination.
Wakati natumika, tulipokuwa tukimaliza kufanya ibada, tunaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
When I was being used there, when we were finishing doing our service, we were entering into exchange of our clothes.
Yule mtumishi wa Mungu anatubariki.
So the man of God was blessing us.
Siku moja akatubariki.
One day he blessed us.
Tulipotoka mahali hapa pale, usiku nimelala, mchawi akaja akanivua nguo zote.
And we went out of there. At night I was sleeping. And a witch came and took away my clothes.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Aisee, iliniumiza sana.
And
Siku hiyo ndo nikaanza kushtuka.
from that day I was questioning
Nikasema mbona nasikia warokole ukiwa na Yesu mchawi hawezi kukusogelea?
that I hear those who are saved when Jesus, certain witch comes, can never come close to you.
Kwa nini mimi nimetoka kutumika na mchawi amenivua nguo? Ilinifadhaisha sana.
Why am I serving a certain, the witch is coming to me and oppressing me?
Unatoka ibadani na mchawi anakuroga, ni mbaya.
You come out of the service and the witch comes to you, it's very bad.
Niko hapa nikwambie, nataka nikueleze ukweli.
I am here to tell you. I want to tell you the truth.
Ibada yoyote
Any service through the Bible, according to the Bible, is for you to meet God.
kibibilia unakwenda kukutana na Mungu. Unapoingia ibadani unakwenda kukutana na Mungu.
When you enter into the service, you are going to meet God.
Hauendi tu kwa sababu ni desturi na kanuni na mila tu za kuingia kanisani,
You do not go as a custom. You do not go as a custom to enter to church.
bali unakwenda ili kukutana na Mungu.
But you go to church to meet God.
Lakini siku niliyompa Yesu maisha,
But the day I gave Jesus my life.
walikuwa wananishuhudia sana warokole. Alikuwepo baba mmoja, alikuwa ni Mnyarwanda, alikuwa ni shemasi wa kanisa la TG.
So the born again were
Akawa ananifuata kila siku, ananiambia kwa nini usikubali Yesu wewe?
the born again were coming to me and saying to me, why don't you accept Jesus?
Nikawa namwambia Yesu ninaye,
I was saying, Jesus I have.
siwezi kuhama dhehebu langu.
I cannot come out of my denomination.
Akawa ananiambia sawa, utakaa, lakini dhehebu ulionalo hauamini kwa habari ya Roho Mtakatifu.
But he told me that in your denomination you don't believe in the Holy Spirit.
Akanitafakarisha akasema, toka uzaliwe ulishawahi kuona yule kiongozi anasimama anasema sasa leo wenye magonjwa wote mnapona, kila mtu aombe? Nikamwambia hapana.
He said to me, from where you were born, have you ever seen that man?
Nikamwambia nimeokoka, lakini mimi sitoki huku niliko.
I told him I'm saved, but I don't come out of that.
Kama watu wengi walivyo wanasema wameokoka. Watu wengi wanasema wameokoka.
Many people say that they are saved.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Maisha yako ni bora kuliko dini.
Your life is valuable than denomination.
Mgeukie jirani yako, maisha yako ni bora kuliko dini.
Tell your neighbor, your life is more valuable than your denomination.
Hakuna kitu bora kama uhai wako.
There's no good thing as your life.
Dini ni vyama.
A denomination is just as you the political parties.
Sawa? Wala hakuna dini mbinguni inayoitwa dini ya warokore, haipo.
In heaven there is no any religion called the religion of saved ones.
Hakuna dini inayoitwa KKKT, haipo.
Not either KKT, neither Roman Catholic in heaven.
Hakuna dini inayoitwa Roma mbinguni, haipo. Ila ni vyama vya kutuongoza tufike wapi?
But there's just parties to lead us to heaven.
Mbinguni. Sema amina tena.
Say amen again.
Sema amina tena.
Say amen.
Sema amina tena.
Say amen.
Ulize mwenzako, unaye Yesu?
Ask your neighbor, do you have Jesus?
Nilikuwa nashangaa tukienda kuabudu,
I was getting surprised when I will enter into worship.
watu wanapita kilabuni.
People were passing through a bus.
Hujawahi kuona mtu anatoka kanisani anapita kupiga pombe kidogo? Hujaona?
People were coming through service and go through bars to get some beers.
Eh? Katoka kusali Jumapili takatifu, halafu anapita, unakuta kule sisi nyumbani kuna pombe za kienyeji, gongo na nini, nyingine zinaitwa rubisi. Wanajuana kwamba tukitoka nasubiria tukutane kwa fulani, wanakunywa. Sasa hiyo ni ibada kweli, watu wa Mungu? Hawajapata Roho Mtakatifu hao watu. Imewapasa wanaomwabudu Mungu, imewapasa kumwabudu katika roho. Na mimi nataka nikwambie ukweli uliokuja mahali hapa.
I want here to tell you the truth. You are here.
Kama unaombewa, unarudia dhambi, unarudia kunywa pombe, ndugu yangu, huwezi kupona.
If you are prayed for and you go back to sin, you can never be healed.
Huyo sio Mungu. Hapa tupo kwa mganga wa kienyeji.
We are not at the witch doctor service.
Hapa tupo kwa Mungu wa mbinguni ambaye anasema iweni watakatifu kama Bwana wenu alivyo mtakatifu.
We are before the heavenly God, who said, be holy as your Lord is holy.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ninapoombea watu nakutana na mambo mengi.
When I pray for people, I meet many things.
Mtu anakuja amelewa.
Somebody comes where he is drunken.
Anapiga pombe kwanza, sema ngoja niende kwa mtumishi.
He just drink and come to man of God.
Akili imeshapotea. Tena anajua kabisa, achana na yule ambaye amepita tu akakuta anatoka kulewa akasema kuna ibada ngoja niingie. Lakini mtu anapanga, anavaa, Anasema lazima kwanza nipitishe kaivanti ili niende kwenye maombi.
So somebody plans in that I will first drink and then go to.
Kukutana na Mungu ni ngumu sana.
To meet with God in such a way is very hard.
Tunamhitaji Mungu ndani ya mioyo yetu.
We need God. We need God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna raha kubwa
There's no a joy
kuwa na Yesu, watu wa Mungu.
to have Jesus, oh people of God.
Nilipomkubali Yesu, siku moja nimelala na kakangu nayemfuata.
When I accepted Jesus, one day I was sleeping.
Mchawi akarudi akadhani ni mimi yule yule aliyemvua nguo.
So the same witch came back.
Kwa sababu nguo nyumbani zilikuwa zinapotea.
Because our clothes at home were getting stolen.
Haujui zimeenda wapi.
We never knew where they were going.
Watu wa Mungu, hakuna watu wabaya kama wachawi.
People of God, there's no bad people like witches.
Hello? Na kuna watu wengi mnateseka kwa sababu ya wachawi.
Many people are tormented because of witches.
Na hakuna mchawi ambaye atakuja kukufanyia ubaya, ni yule anayekujua vizuri.
And every witch that does bad to you, they are the ones who knows you.
Unaweza ukakuta ni mama mkwe wako, shangazi, mama mdogo, mama mzazi, kila kitu kinawezekana.
You can find out that they are your relatives, your relatives, your relatives, your relatives. Everything is possible.
Sasa akaja usiku mtu akizani kwamba ni yule yule ambaye nilimvua nguo ametoka ibadani.
So they came back,
Asijui kwamba tayari nimeshaivaa silaha.
not knowing that I have Jesus already.
Yesu Kristo yuko ndani yangu. Halo?
Hello.
Nimeshatoka kufanya sala. Watu wa Mungu, sala zilizoandikwa kwenye vitabu. Sala ya kwanza ni neno la nani?
The first of prayers is the word of God.
Nakwambia ukweli. Siku moja mdogo wangu alilipuka pepo, sijaokoka, nikaanza kusema, nikaanza kusali sala ambazo tumefundishwa. Nikashika rozari, pa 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 pa. Pepo likasema unafanya nini? Hivi una akili wewe? Unatuweza sisi? Bwana asifiwe sana. Likataka kunitoa macho. Nikashika Biblia akasema moto wa Yesu unakuchoma, unachoma kwa moto wa Yesu. Tukasema wewe Yesu unamjua? Una Yesu wewe? Ndio maana kuna watu wengi hapa mnakuja kwa jina la Yesu na mvunja shetani, shetani anakuangalia. Hivi wewe mama, Yesu unamjua wewe?
Amen.
Ili umkemee shetani lazima uhakikishe Yesu unaye, kwa sababu silaha yetu ni Yesu. Kwa hiyo Yesu lazima awe amekaa ndani. Sasa tunamtoa, tunamfukuza shetani anayetufuatilia.
For you
Sema amina.
to command Satan, you first must have Jesus in you.
Ndio maana kwenye Biblia kuna watoto wanaitwa wana wa Skewa. Wana wa Skewa. Siku moja wakasikia Paulo anahubiri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakasema, wakakutana na pepo wakaliambia, we pepo, tunakuamuru kwa Yesu anayehubiriwa na Paulo. Walikuwa ni watu wa dini wale.
So the sons of Sceva told the demon that we command you by the name which is preached by Paul.
Pepo likasema, Paulo namjua, Yesu namjua, ninyi ni wakina nani?
And the demon said, Paul we know, Jesus we know, who are you?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema lile pepo liliwachanachana nguo wakakimbia wakiwa uchi.
The Bible said that that demon devoured them and they ran away.
Sasa siku hiyo mchawi akaja usiku.
So that day the witch came at night.
Alipofika kwangu, nimelala kaka, alipofika kwangu,
When they came at night,
akaona huyu jamaa ingiki tena.
they saw somebody else.
Akachukua shati ya kakaangu.
And they said to take the shirt of my brother.
Akamvua shati. Sasa mimi kama ninaota nikadaka ile shati.
So as if I was dreaming, and I catch that shirt.
Nikaja nikamwambia kaka amka. Nikamwambia tayari mchawi alikuwa anachukua nguo yako lakini niko nayo mikononi.
And I told my brother, wake up. And I told my brother, I have your shirt in my hands.
Alafu Mungu akanipa kitabu cha kusoma, akanipa andiko la kusoma Luka. Nikasikia sio niambia soma kitabu fulani. Nilikuwa sijui kusoma Biblia, nikaamka nikaisoma, nikamwambia usiogope kaka, na itakasa ile shati uvaa. Kaka akasema hapana, siwezi kuvaa kwa sababu hakuwa na imani. Akasema silivai tena ile shati. Unaona tofauti? Kwa mara ya kwanza nina Yesu, kwa mara ya kwanza sina Yesu, ila namtaja Yesu na naenda kusali. Lakini mara ya pili niko na Yesu. Halo?
Amen.
Halo? Mimi nakuhubiria ili uwe na Yesu wako ndani ya moyo kwa jina la Yesu.
I am preaching to you for you to have Jesus now.
Ni muhimu sana ukawa na Yesu wako.
It's very important for you to have your Jesus.
Kuna vitu vingine havitaondoka kwa kuombewa, kuna vingine vinaondoka ukishakuwa na Yesu ndani yako.
There are things which others, because you are prayed for, others will go away before because you have Jesus in you.
Bwana asifiwe.
Play the.
Yule mchawi aliyekuwa anaroga yule mchawi,
So the same witch came.
mtu wa karibu sana.
He was very close to us.
Ikafika siku akakutana na mama njiani,
So one day she met my mother.
akamwambia,
And she told her,
mtoto wako ambaye nilizani atakuwa mtu wa ovyo, naona sasa anaeleweka.
your son, I thought that he would be a bad person, but he is become a good person.
Nimemroga sana ila nimeshinda.
I have bewitched him a lot, but I have failed.
Nami nakutangazia kwa jina la Yesu, kila adui anayefanya ubaya umjui Mungu akamfunue, ajitamke mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai.
I declare to you in the name of Jesus, every enemy that does bad to you will be brought himself in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Adui akikutafuta akakushindwa, ngoja nikwambie kanuni ya mchawi.
When an enemy seeks you and not able to get you, when they seek you and not able to get you, never know that there's a power of God behind you.
Mchawi akikutafuta akakushindwa, yeye ajui kama kuna nguvu ya Mungu, anaanza kusema huyu ni mchawi.
Start saying that you are a witch also.
Kuna vitu tunapambana navyo, kumbe tunatakiwa tumpate Mungu.
There are things we are battled with them.
Tukishampata Mungu, adui anajiweka wazi. Na wakati anamwambia mama, sio kwamba yani ufahamu wake pale Mungu alikuwa ameufumba.
Amen.
Halo. Hata nikiendaga kijijini,
Even if when I go back to my village,
nikienda kumsalimia kwa sababu ni ndugu yetu, naendaga.
I do go to greet him.
Nikifika pale kumsalimia, ni mtu mzima, unaona anaogopa hata kukuangalia, anasalimia tu akiwa hivi.
They become even afraid to face you because they know the power you carry.
Yesu atawashangaza maadui zako kwa dakika moja.
Jesus will surprise your enemies in Jesus' name.
Shida ulionayo sio mwisho wa maisha yako.
The problem you have is not the end of life.
Hicho unachokiona sio kwamba ndio mwisho wa maisha yako.
That thing you see is not like that, your end of life.
Mungu ana makusudi na wewe, ndio maana amekuacha unaishi mpaka leo.
God has a plan for you. That's why I have allowed you to live until this day.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka nizungumze kipengele kingine kwa uchache sana ili tuingie kwenye maombi.
I want to talk another thing for a little minute.
Nimesema kila kitu unachokiona nyuma yake kuna nini?
I said everything you see, back of it, there is a spirit.
Unajua umaskini ni roho. Unalijua hilo?
Even poverty is a spirit.
Utajiri ni roho.
Even richness is a spirit.
Mtu mwenye roho ya umaskini hata umpe mtaji wa milioni 10, pesa inapotea kwa sababu hajakombolewa kutoka kwenye roho ya umaskini.
Whoever has the spirit of poverty, even if you give them a greater capital, they have the spirit of poverty there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Yohana,
In the book of John,
Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Biblia inasema hivi. Ngoja nikusomee. Gayo mpenzi, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo katika mambo yote.
my friend, go and prosper as your spirit is prospering everything.
Paulo anamwambia Gayo
Paul was talking to his friend.
kwamba fanikiwe kama roho yake ifanikiwavyo.
And go and be prosper as your spirit is prospering.
Kufanikiwa kwa kwanza sio kuwa na vitu.
To prosper, first of all, not have everything.
Kufanikiwa kwa kwanza ni kubadilisha mtazamo ambao uko ndani yako. Sawa?
The first prosperity is to change your thinking.
Hata kupona
Even to be healed, starting from your inside.
kunaanzia ndani. Halo.
Alone.
Yesu akasema aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo.
Just that the way man sees himself in him, that's the way he is.
Muulize mwenzako unaona nini? Muulize mwenzako unaona nini?
Ask your neighbor, what do you see?
Muulize unaona nini? Halo? Halo?
Alone.
Halo? Vile unavyojua yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25, utasoma kwa wakati wako. Biblia inasema ukisoma mstari ya chini, ukisoma injili nyingine Mathayo, Yohana na Luka, Biblia inasema alisema ndani ya moyo wake kwamba nikipita tu nikaligusa pindo la Yesu nimepona. Alisema uponyaji, ngoja nikwambie, hapo ulipo una uponyaji wako.
Let me tell you, where you are sitting, you have your healing.
Ila tu unahitaji nguvu ya Mungu, usisimue kidogo uponyaji utokee. Sema amina.
But you only need a little power of God to make you heal.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Chochote unachotaka kifanikiwe lazima kianzie wapi?
Everything that you want to be successful, it must start from your inside.
Mungu hapendi imani za mdomo, Mungu anapenda imani ile ya ndani.
God loves the face from your heart.
Kuna watu hawaongei ila matokeo yao yanaongea.
There are people who never talk, but their results talks.
Ila kuna watu wanaongea sana ila hawana matokeo yote.
There are people who talk much, but they do not have any results.
Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe watu wa Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Sasa twende taratibu, twende taratibu kwa kipengele hiki ambacho nataka nizungumze, ndio kitatupeleka kwenye maombi.
Let us go slowly.
Jambo lolote baya unaloliona ndani ya ulimwengu huu,
Anything bad that you see on this world,
jua kwamba msimamizi wake mkubwa ni shetani.
know that the person behind it is Satan.
Ukiona pressure inamtesa mtu,
When you see somebody has a pressure problem, there is a spirit of pressure taking control of him.
kuna roho ya pressure imewekwa ndani yake. Ukiona mtu hazai, ameolewa muda mrefu, anakaa bila watoto, jua kuna roho ya utasa imeachiliwa ndani mwake.
If you see a married woman not getting children, know that there is a spirit of barrenness in her.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiona binti amefikia umri wa kuolewa, mwingine unakuta ana tabia nzuri kabisa, hana shida yote, lakini hakuna mwanaume anayemuona, jua ni tatizo liko pale.
If you find a young lady,
Shetani kuna roho ameachilia ya kutokuonekana.
if you find a young lady is about to be married but is not getting married, know that there is spirit trying to reveal for her.
Siku moja nilikuwa namwombea dada mmoja, ananiambia mtumishi, ni mwaka wa pili hakuna kijana anayenisimamisha hata njiani. Si kawaida. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Maana yake wakati tunaomba ndo mashetani anasema tulificha tukaweka sura ya kizee. Yaani anapopita sehemu, binti mzuri anapopita sehemu, vijana wanaona tumekutana na bibi wa miaka 60. Kumbe ni kabinti tu kana miaka 25. Shetani ana uwezo wa kubadilisha chochote.
Satan has the power to change anything.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Is there anybody understanding?
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Is there anybody understanding?
Ndio maana ukishaona umri wako wa kuolewa umefika, hauolewi na unatamani kuolewa binti, usichukulie kawaida.
That's why when you find out that your age of being married is has come and you're not getting married, do not take it as normal.
Jua kuna roho imeachiliwa ili kuzuie.
Know that the spirit released it to prohibit you.
Usichukulie kawaida.
Do not take it easy or normal.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Is anybody understanding?
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Is anybody understanding?
Jambo lolote baya, msimamizi wake ni shetani.
Anything bad, the person behind it is Satan.
Una mume mlevi,
Do you have a drunkard husband?
ni kazi ya shetani.
That is the work of Satan.
Kitabu cha Ezekieli 18:20 Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
On the book of Ezekiel 23, the spirit one which will die.
Kumbe hata dhambi ni roho.
Even sin is also a spirit.
Dhambi ni roho.
The sin is drunkenness is a spirit.
Ni roho. Uongo ni roho.
Lies a spirit.
Uasherati ni roho.
Even adultery is a spirit.
Chochote kibaya cha shetani ni roho, inatoka kwa shetani.
Anything bad is a spirit, comes from Satan.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kutokufanikiwa ni roho.
Even not prospering is a spirit.
Shetani ana uwezo wa kuachilia roho ya kutokufanikiwa kwenye maisha yako.
Satan can release spirit to prohibit you from prospering.
Hata kukataliwa ni roho.
Even to be denied is a spirit.
Shetani anaweza kaachilia roho ya kukataliwa ndani ya maisha yako.
Satan can release a spirit of denial and be denied in your life.
Kuna mama mmoja simuone, anaishi sijui wapi, alikuja kushuhudia, anasema alikuwa anachukiwa na ndugu zake wote.
There is a woman that she was hated by her relatives, all of them.
Shetani aliachilia roho ya kuchukiwa na kila mtu, mpaka watoto wake hakuna anayemtaka mamao.
Satan released the spirit of being everybody else. Anybody did not want her.
Kisha alipokuja kanisani nikamwekea mkono, akadondoka, akanyanyuka.
So when she came and I led him and
Siku hiyo hiyo akiwa kanisani simu zinaanza kupigwa.
on that day they started calling her.
Sasa siku nyingi ndugu yetu, mbona tuwasiliane? Anaanza kushangaa.
And they started telling her, long time, oh, Satan has ability to release,
Shetani ana uwezo wa kuachilia roho ya kufichwa, ya kukusaulisha kwa watu wasikukumbuke.
to make people forget you.
Halo?
Hello.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hivyo hujaona una ndugu yako ana pesa nyingi, lakini hata ukimwomba 10,000 hawezi kukupa.
Have you never seen that you have a relative who is very rich, but you ask for a little but never gives you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sema Bwana Yesu, kila roho iliyokaa kwenye maisha yangu naikataa, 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 naikataa kwa jina la Yesu.
Say Jesus, every spirit which is within my life, I refuse it. I refuse it. I refuse it. I refuse it. In the name of Jesus.
Roho ya magonjwa achia, achia, achia.
The spirit of sickness, leave me, leave me, leave me.
Roho ya ugonjwa toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Spirit of disease, go in the name of Jesus. In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. I refuse you.
Naikataa hiyo roho iliyotumwa juu ya maisha yangu, niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu.
The spirit which was on my life. Leave me. Leave me. Leave me. Leave me. In the name of Jesus.
Sikiliza nikwambie, tunamaliza.
Hear me tell you.
Wangapi wanaamini hata ukimwi ni roho?
I do believe that even HIV is a spirit.
Kitu chochote ambacho ni roho,
Anything which is a spirit.
mwenye uwezo wa kukishinda ni Yesu.
The person who are power to win is Jesus.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Kuna watu ninapozungumza hivi mwingine anasema mchungaji anataka atudanganye. Ukimwi unapona, ukimwi unapona. Yesu.
HIV can be healed. Yes, it can be healed.
Imani ulio nayo inapo, ukimwi unatoka, unakauka.
The faith you have can cause HIV to go away.
Kwa sababu ni roho.
Because it's a spirit.
Madaktari hospitali wanatibu, ila Yesu anaponya.
Doctors and hospitals do heals, but Jesus delivers.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Chochote unachokiona, iwe sukari, iwe pressure. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, usiwahi kukubaliana mapema na madaktari wanacho.
Do not
Sio kwamba wapinge. Daktari akikupa vipimo vyako, wewe nafsi yako iseme hapana, mimi sina sukari.
Amen.
Unapima nakwambia kuna sukari, unasema moyoni, wewe unasema kwa jina la Yesu, mimi sina sukari kwa jina la Yesu.
Amen.
Halo? Halo? Au unapima unaambiwa kuna pressure. Ndani ya moyo wako unaanza kusema kwa jina la Yesu, hii ni roho ya pressure lazima iniachilie. Naita roho ya uzima ndani yangu.
Amen.
Sema amina. Mauti ni roho na uzima ni roho.
Death is spirit and life is spirit.
Kazi ya magonjwa ni kuleta mauti.
The work of disease is to bring death.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ukishaona kuna ugonjwa wote, unachotafuta huo ugonjwa si kingine, unatafuta roho yako.
When you see any disease, what is seeking is not anything but your soul.
Utasema kwa nini? Na ndio maana ukiugua si utaenda hospitali utibiwe upate dawa. Kwa nini utibu? Kwa sababu ukiendelea umekufa.
Why do you seek medicines? Because if it continues, it will kill you.
Lakini kuna mkakati, wakati mwingine shetani anaweza kaachilia magonjwa ambayo kukuua ya kuui, lakini hautapata raha ya hapa duniani.
But sometimes Satan can send disease not to kill you, but to torment you.
Utaishi kwa mateso.
You will live in torments.
Kuna watu imefika sehemu mnaumwa magonjwa, inafika sehemu unaona ugonjwa ni sehemu ya maisha.
There are people who have accepted other disease to be part of their lives.
Halo? Naomba ukitoka hapa ufute hiyo kauli kwa jina la Yesu.
And I command you when you come out of here.
Futa hiyo kwamba mimi ugonjwa wangu huu nimetoka nao toka mwaka 62. We uliununua duka gani nikikuuliza? Ni ugonjwa wako uliununua, ulienda ukaununua?
Amen. Where did you buy it?
Kilicho cha kwako ni kile ambacho umekigharamia, si ndio watu wa Mungu?
That which is of you is the one which you seek.
Lazima ifike sehemu useme hili jambo hapana.
You must reach a point and say that this thing is over.
Yesu leo anakufungua.
Jesus is going to heal you.
Kila roho itaachia kwa jina la Yesu.
Every spirit will get away in Jesus' name.
Unayo imani?
Do you have faith?
Unayo imani?
Do you have faith?
Na nitakuonyesha wakati tunaomba utaona kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuona vya kawaida, kumbe ni roho kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe. Alikuja baba mmoja akasema pesa zangu hazikai mikononi. Nikamwambia hiyo ni roho imetumwa, roho ya kufilisi na chuma ulete. Niliposhika mikono yake mapepo tu anasema pesa zake waga sisi, anatufanyia kazi sisi. Ujue kwenye ulimwengu wa roho au dunia tunayoishi na mambo mengi sana watu wa Mungu.
The world that we live in, there are many things.
Ndio maana usilidharau tatizo. Mswahili anasema usipoziba ufa utajenga nini?
Do not despise the problem. Do not despise the problem.
Unapoona shida usidharau, lazima uishughulikie kiroho.
When you see a problem, don't despise it. You must deal with it spiritually.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biashara yetu unauza, wenzako wanauza, lakini wewe pamoja na kwamba unauza, lakini biashara haitoki.
Business, your business is not going,
Unachukulia kawaida.
and you take it normal.
Mbona wengine wanauza, mbona wengine wanafanya kazi kama ya kwako na wamefanikiwa, kwa nini wewe usifanikiwe?
But others are doing business. They are doing well. They are doing well the same business, but you are not prospering, and others are prospering.
Maana yake kuna roho inayokuzuia usifanikiwe.
Business, there is a spirit behind it.
Kwa nini wengine wanaolewa wanapata watoto, kwa nini wewe usipate watoto?
Others getting married, but you are not getting married and get children.
Maana yake kuna roho inayokuzuia usipate watoto.
It means the spirit which is prohibiting you not getting children.
Kwa nini wengine wameolewa ila wewe usipate ndoa?
Why others are getting married and you are not getting married?
Maana yake kuna roho inazuia ndoa.
It means there is a spirit prohibiting your marriage.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa unapoanza kushughulika, anza kushughulika na hiyo roho, kwamba roho inayonifanya nisiolewe, roho inayonifanya nisizae, roho inayonifanya nisiuze biashara yangu, roho inayonifanya nianze biashara ishie njiani, roho inayonifanya niwe na migogoro katika nyumba yangu.
So when you start dealing with it, start dealing with that spirit. That which is causing you not to get married, that is causing you not to get children, that which causes you not to do business. The one prohibiting your business, the one prohibiting your house, that spirit commanded.
Hiyo roho naiamuru. Ukishindana na hiyo roho kaishinda, utashangaa Mungu automatic anaweka roho ya ustawi na maendeleo pamoja na mapatano.
And when you win of it, and you will see God bringing the spirit of prosperity and acceptance.
Ngapi mnanielewa?
How many understand it?
Wangapi mnanielewa?
How many understand it?
Na mimi nasema kwa jina la Yesu,
And I say in the name of Jesus,
leo nitashughulika na roho za magonjwa, nitashughulika na roho za utasa, nitashughulika na roho za kutokufanikiwa.
today I'll deal with the spirit of disease. I'll deal with the spirit of barrenness, the spirit of disease of stagnance.
Sababu ni kuna watu toka mfike Dar es Salaam hamjawahi. Mimi nilikuwa namwambia mtu mmoja nikasema Dar es Salaam kuna pesa nyingi sana. Mnalijua hilo?
Amen.
Kwa Tanzania hakuna mji ambao una pesa kama Tanzania, kama Dar es Salaam. Unajua hilo?
Amen.
Kwa sababu ni mji wa nini? Biashara. Lakini kwa nini wewe ufanikiwe?
Why I am not getting prosper?
Ushajiuliza hilo swali? Inafika sehemu unasema ngoja nirudi kijijini kwetu. Ukishaamua hivyo jua shetani amekushinda totality.
When you decide to give up, know that Satan has won over you.
Kiujumla umeshindwa na nguvu za shetani. Ambacho unatakiwa uamini, unatakiwa uamini kwamba hata mimi Dar es Salaam kuna nyumba yangu,
What you should have to believe, you should have believed that in Dar es Salaam I have my house.
kuna kiwanja changu. Dar es Salaam kuna biashara yangu na kuna wateja wangu Mungu aliwakusudia.
I have my business at Dar es Salaam. And there are my customer that God will bring.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unachohitaji ni kibali kutoka kwa Mungu.
What you need is favor from God.
Kwa sababu kama una roho inayokuzuia, hata ukienda sehemu ambayo hakuna biashara yoyote kama hiyo ukasema ndo naweka hapa, wanakushawishi wanakuambia njoo huku bwana utauza sana, utaenda na utamuuzia hata mtu hata huyu.
If you have a spirit which is prohibiting you,
Lakini kama Roho ya Mungu yuko juu yako na ustawi. Hata ukifika sehemu ambapo ukaikuta biashara 20 kama ya kwako iko 20, utauza.
When the Spirit of God is upon you, you will prosper and you will.
Nasema utauza. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu. Ukishusha mikono, tutoe sadaka kwanza ili tuingie kushughulika na hizo roho. Tuna sadaka ujenzi, no, ujenzi. Tuna sadaka ya kawaida na ya injili. Bwana asifiwe. Ya sababu tunatumia gharama hapa, tunalipia na kadhalika na kadhalika, lakini Yesu akutetee tu. Ili kuepusha hivyo viti vinaleta shida. Shika sadaka yako juu tuombe, then utapitisha. Inua juu. Baba Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamebeba sadaka zao. Naombea baraka, naombea ushindi, naombea kibali katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kuwafungulia milango na malango, na mkono wako sio ushindi pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, pokea baraka. Amen. Haya, leta nitoe kwanza. Ninasikia kuitwa kwa sauti yako, na safiwe kwa damu yako. Nasikia kuitwa tena na sauti yako Bwana, nikasafiwe kwa damu. Oh, nimesogea, nimesogea mtini pako Bwana,
Ni safi kwa damu
Oh, nimesogea, nimesogea mtini Bwana Yesu, mtini pako nikasafiwe Bwana, nisafiwe damu ni mnyonge kweli Bwana Yesu, ni mnyonge kweli, nguvu umenipa nguvu, ulivyonisafi taka nimesogea. Sadaka ya injili mwenye nayo inaenda kutoa mtini pako Bwana Yesu, mtini pako unisafi kwa damu, unisafi kwa damu yako kwako. Tumalize. Yesu unijuvya, Yesu unijuvya, mapenzi imani, mapenzi imani, amani radhi, tuma amani radhi hapa na mbinguni, hapa na mbinguni. Oh, nimesogea mtini pako Bwana Yesu, unisafi kwa damu, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako Bwana Yesu. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ya Injili. Naombea wote waliotoa, Yesu kuwatokee, kuwabariki na kuwainua. Amen. Tunazo dakika chache za kuomba wenyewe, lakini nitakuombea kwa ngoza nikuombee. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Anza kuinua imani yako. Najua kuna kitu Mungu anakitenda kuanzia sasa, na kuna kitu Mungu anakikusudia. Kuna watu leo Mungu anawakusudia kuwafungua kabisa moja kwa moja. Sema amina. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo.
I'm before you on this night.
Nimesikia habari za roho na utendaji kazi.
I have heard about
Kwa jina la Yesu ninaamuru kila roho, kila roho iliyonishikilia, inayoshikilia familia yangu, uzima wangu, biashara yangu, uchumi wangu, watoto wangu, wewe na kuapisha kwa jina la Yesu, niachie, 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 niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
and I command every spirit, every spirit which is holding me, with my family, my life, my business, my prosperity, my children, spirit, I command you in the name of Jesus, leave me, leave me, leave me, leave me, leave me. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus,
Naamuru wewe uliyenishikilia, achia maisha yangu, achia hatima yangu, achia afya yangu, achia tumbo langu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuamuru ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya kuzimu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
which is holding me, leave my life, leave my prosperity, leave my health, leave my leave me, leave me, leave me. The name of Jesus, the name of Jesus, I command you, the spirit of death, the spirit of death, the spirit of hell, out, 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 the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus.
Ninakataa roho ya unyonge, roho ya udhaifu, roho ya kukataliwa, roho ya kutokuendelea, roho ya kuzuiliwa.
I denounce spirit of weakness, the spirit of weakness, the spirit of the
Ondoka kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, achilia, achilia, achilia.
come out, come out, come out, go out, go out, go out.
Anza kuomba sasa, anza kuomba mwenyewe, anza kuomba mwenyewe kabla ya kuombewa.
The blood we command you in the name of Jesus Christ.
Anza kuomba mwenyewe kwa jina la Yesu, anza kuomba mwenyewe.
Come out of me, come out of me.
Mama, katika jina la Yesu, kila roho Bwana inayosimama katika malango, hiyo roho Bwana ya uzuiaji naikataa, naipasua kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus. Come out of Jesus. Name of Jesus.
Ewe roho achia, ewe roho achia, ewe roho achia. Omba, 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 omba mwenyewe, omba mwenyewe. Rika ba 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 ba. Rima zaka ta ta ba. Rima zaka ba ba kaira. Rima na ba sa ya ba ba. Rika ba kaira ba kori ba sa na bo. Rika ma ndu ru si ki ti ru. Rika ma na na ra ba ka. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa Yesu. Baba. Hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya kutawala, ninafungua.
We command you. We command you out in the name of Jesus. In the mighty name of
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, waambie huo ugonjwa unaosikia, waambie huo ugonjwa unaouona, waambie mateso, waambie huo ugonjwa kwa jina la Yesu, waambie leo unatoka, leo unaniachilia.
you spirit of darkness, your spirit, you out.
Kama ni kisukari, kama ni maumivu, waambie leo unaniachilia, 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 unaniachilia.
Go out, go out, go out.
Rikabasaka, roho ya kukataliwa inaachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You are living, you are living out. You are living our lives. You are living my life. You spirit, you spirit of the devil, I command you.
Kama umekuja na picha, kama una picha, kama una nguo, shika, anza kumwombea huyo mtu. Shika hiyo picha yako, shika hiyo nguo ya huyo mtu, shika hata hiyo picha, anza kuiweka mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mimi nafunguliwa, mimi nafunguliwa, huyo mtu anafunguliwa, huyo mtu anaponywa kwa jina la Yesu. Naipa moto, naipa uwezo, naipa nguvu, naipa uwezo kwa Rimasaka, Rimadarabakaira, kwa jina la Yesu, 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 natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, upone, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho, iamuru hiyo roho, roho ya magonjwa hiyo inayokufuatilia, roho ya kufuatilia hiyo roho kwa jina la Yesu, inatoka, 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 inatoka. Shakara baba baba baba.
The mighty name of Jesus.
Rika baba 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 baba.
Mighty name of Jesus.
Fire, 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 fire.
Command you out.
Command, command, command.
We command you out.
Command, command, command.
We command you out.
Evil spirit, evil spirit, evil spirit, evil spirit, evil spirit. Command it in the mighty name of Jesus. Command it in the mighty name of Jesus. Command it, command it, command it, command it.
You are catching fire in the name of Jesus.
Inatoka, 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 inatoka.
Command you out. We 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 command you in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Fire!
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 In the
Fire! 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 Nasema kwa jina la Yesu, kuna vitu vinatoka sasa. Kuna watu wanapona sasa. Kuna HIV inayeyuka sasa. Kuna uvimbe unayeyuka sasa.
moto.
Kuna pressure inayeyuka.
Moto.
Kuna vifungo vinatoka.
Moto.
Kuna kukataliwa kunatoka. Vinatoka kwa jina la Yesu. Ita moto Bwana, ita moto Bwana. Ni wakati wa ukombozi, ni wakati wa ukombozi.
Fire.
It is your time to be delivered. Ni muda wako kukombolewa.
Fire.
It is your time. It is your time.
Moto.
It is your time.
Muda.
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 Be delivered. Be delivered.
Funguka.
Be delivered.
Funguka.
Simama kwa miguu yako ulipokaa. Simama kwa miguu yako. Sakara baba baba baba.
Jina la Yesu.
Zima sakara baba. Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Kara. Mikono yako juu.
Close your eyes and close your hands.
Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu.
In the name of Jesus.
Funika macho kidogo. Kwenye ulimwengu wa roho. Karaboshika. Mikono yako imekamatwa. Huwezi kumiliki chochote. Huwezi kumiliki chochote. Kile unachoanza kinaharibika. Yesu anafungua. Kamata huyo, leta. Nasema yeyote yule ambaye shetani amekamata mikono yako. Haya, mikono yako inachua. Ripa pa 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 pa.
Moto.
Inapita radi, inapita radi. Inapita radi. Moto unawaka. Moto unawaka. Ya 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 ya. Rosa. Reka ba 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 ba.
Moto Yesu.
Diana uko wapi? Repa kata saka. Raba kata ya.
Moto.
Moto!
Fire.
Moto!
Fire.
Moto!
Fire.
Moto!
Kamata moto.
Moto!
Kamata moto.
Achia! Achia kwa Yesu. Achia! Waliokufunga bero, saidia huyu. Diana yuko wapi? Rika baba, inua mikono yako. Kamata usije wakakuja vitu vya watu. Out! Toka! Achia mikono yako. Inua mikono yako juu. Nasema ili usimiliki, uliyekamatwa mikono, ili usimiliki. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Fichuka shetani, fichuka kuzimu, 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 fichuka kuzimu.
Kamata. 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 Kamata moto kwa jina la Yesu.
Lete maiki hapo.
Kamata moto. Kamata moto. I command fire. Ninaamuru moto juu yako kwa jina la Yesu.
Unafanya nini? Eh?
Kwa jina la Yesu.
Mike.
Kwa jina la Yesu. Juu yako. Kamata moto. Kamata moto. Akajificha.
Kaa chini.
Akajificha miko kwa jina la Yesu.
Kama tu karibu vitu vya watu. Unafanya nini? Unafanya nini? Hey! Wewe pepo uliyekamata mikono ya mama, achia. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, the spirit of snake. I command you. Naita moto. Unafanya nini? Sema. Unafanya nini? Ndio nini? Ndio nini? Eh? Sema. Ndio nini? Tulia, sasa kelele. Tulia wewe, tulia. Out. Haya, unafanya nini ndani ya mama? Unafanya nini? Eh? Umeweka nini kwenye mikono? Sema haraka. Umeweka nini? Umeweka nini? Nataka nijue ulichoweka. Umeweka nini? Eh? Sema haraka uniteremsha. Umeweka nini? Umeweka nini humo? Na haribu alama zako. Sema haraka. Unafanya nini humo? Eh? Sema haraka. Unafanya nini? You are so tired. You are so tired. What are you doing here? What are you doing? Eh? Pepo linajua Kiingereza. I'm so tired. Eh. What are you doing? What are you doing? Eh? You are destroying her life, eh? Eh? What are you doing for? Eh? Speak out. Speak. Speak. What are you doing? Unafanya nini? Eh?
I command you right now. I command you. Na kuwapisha kila roho ambayo umeweka. Nafungua, nafungua. What are you doing? What are you doing? What are you doing? What are you doing? Get out! Fire! Free! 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 Leave her body. Achia! Achia mwili wake. Achia mwili wake. Achia. Toka. Toka. Get out! Get out! Out! Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Fire! Moto. Unafanya nini? Na kuamuru pepo. Na kuamuru kuzimu. Get out! Aya, achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia. Ulitumwa? Eh? Ulitumwa. Sitaki nijue nani amekutuma. Umetumwa kufanya nini? Eh? Hutaki chochote kwenye mikono yake. Eh? Una miaka mingapi muda? Miaka mingapi? Haya. Nataka kwa toa weka mikono. Toa, toa. Toa. Weka. Rejesha ulichotoa, rejesha. Rejesha. Moto unawaka. Kwenye sakafu ni moto. Popote ulipo ni moto. Out! Funga kinywa utoke. Simamisha makazi. Roho ya vifungo vyote vinatoka. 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 Mama simama, unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na nini? Unasumbuliwa na nini? Pingili. Sikiliza sasa hizi. Hizo sio pingili. Zimekutesa muda gani? 6. Unahitaji uponyaji sasa hivi? Right now. You are healed. Out! You demons! You demons! You demons! You demons! Wherever you are, I command you. I command you. Uponyaji. Uzima. Wewe pepo uliyekaa kwenye pingili za mgongo. Wewe nyoka wewe. Nyoka unayetafuna pingili. Nyoka unayetafuna pingili. Achia pingili hizo. Achia pingili hizo. Achia pingili hizo. Get out! Get out! Achia. Achia. Huyu ni mzima. Out! Niangalie mama. How do you feel? Huh? Are you okay? Okay. Sikiliza mgongoni. Now, nataka upone sasa hivi, usiogope. Fanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Fanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Usiogope. Uko kwa Yesu. Fanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Eh? Ulikuwa huwezi kuchanganya mguu. Sure. Now, how do you feel? Changanya. Is a demons. Demons alikuwa ndani yako. Yesu amemuondoa. Changanya, changanya mara mbili. Nenda urudi mara nne. Hiyo ya kwanza. Changanya, rudi hivi. Rudi, rudi, rudi. Rudi hapo. Changanya, changanya. Makofi kwa Yesu. Pingili za mgongo zinarejeshwa. Nenda tena mara ya tatu. Changanya miguu, changanya miguu, changanya miguu. Njoo tena, njoo. Sogea. Be healed right now. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya. I command the Spirit of God receive the power of Holy Ghost. Build right now. Now. Funguka. Pingili za mgongo katika jina la Yesu. Ndivyo ulivyokuja? Ndivyo ulivyokuja? Eh? Ulikuwa huwezi kufanya hivyo kabisa. Umekujaje sasa? Wako wapi? Njoo. Njoo. Ehe. Alikuwa hawezi kufanyaje? Alikuwa hawezi kutembea kabisa. Sasa hivi anainua. Weka makofi kwa Yesu. Usilie. We worship you, our Lord. You are To be praised. Hiyo ilikuwa ni pepo. You are Lord. Ora bashaka barusi. He's a power of God. We worship you, glory. Worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. Ora worship our Lord. You are. Mama umepona. Waliokukusudia mabaya yameondolewa. You are free. You are free. Endelea kumpenda Bwana. You are free. And right now, I anoint you. I anoint you. Holy Ghost. By the power of Holy Ghost. Naachilia Roho Mtakatifu juu yako. Nenda ukafanikiwe. Jina la Yesu. My God bless you. Unajisikiaje mama? Hii hali imekutesa muda gani? Miaka 6. Ulikuwa huwezi kabisa ulikuwa huwezi kutembea. Ulikuwa huwezi kunyanyua miguu. Sasa hivi inanyanyuka.
God. Nimeteseka miaka mingi Pastor.
Umeteseka mingi.
Kazi zangu zimeisha, biashara zangu zimeisha, pesa zangu zimeisha.
Zimeisha. Zinarudi tena. Zinarudi tena. Hallelujah. Zinarudi tena. Ulishatembea hospitali. Zitarudi.
Hospitali nimemaliza pesa zote zimeisha.
Umeenda hospitali sana.
Sana sana sana.
Sana. Yesu ataongea vizuri baadaye. Binti sogea hapo mama akae. Haya, wewe unaitwa nani? Mwanaidi. Okoka, mpende Yesu, sawa? Wanakufunga usifanikiwe, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Pokea baraka. Kakae. Mpeleke nyuma, mpeleke nyuma. Nataka tufanye haraka. Sema kwa jina la haijalishi nimeugua muda gani. Haijalishi nimeteswa muda gani. Lakini unaniponya leo.
But Jesus, you are healing me today.
Unaniponya leo.
You're delivering me today.
Unaniponya leo.
You're delivering me today.
Unanifungua leo.
Delivering me today.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila roho, kila roho inayoning'ang'ania leo naniachia.
Every spirit, every spirit. Jesus, they were living me.
Leo naniachia.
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 They were living me.
Leo naniachia. Niachie. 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 Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Aliyekamata uchumi wangu, aliyekamata fedha yangu, aliyekamata biashara zangu, aliyekamata mafanikio yangu, achia! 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 Kwa jina la Yesu. Sema narejesha kila kilichopotea, narejesha kila kilichoibiwa, narejesha kila kilichokamatwa, na kurejesha, narejesha hatima yangu, narejesha mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama, mama njoo. Nimethibitisha wala sina mashaka. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sikiliza, hii pumu uliyokuwa unaiona ni pepo, leo linachomoka. Wewe roho ya pumu, roho ya pumu, roho ya pumu, rudi ulikotoka, rudi, rudi haraka, rudi, haya, rudi, get out, rudi, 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 achia, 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 go, achia, out. Hakuna pumu hapa, out, fire. Mungu anafanya operation kwenye kifua, anaondoa pumu, anaondoa pumu kwa jina la Yesu, anaondoa pumu kwa jina la Yesu, anaondoa pumu kwa jina la Yesu, anaondoa pumu kwa jina la Yesu. Simamisha, simama mama. Ni kweli, Out! Out! Go! Achia. Operation ya kimungu. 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 Operation, operation, operation. Operation, operation, operation. Naamuru hilo, hilo, hilo kwa hapo. Naiona hilo. Naiona hilo. Naiona hilo. Toka. Toka haraka. Toka. Toka. Vuta pumzi. Njoo. Vuta. Shusha. Vuta. Shusha. Hey! Achia. Kila pepo uliyekaa ndani ya miaka mingi hapa. Wewe pepo uliye ndani ya maisha yake. Pepo uliyomkamata bibi akawa na pumu na huyu mama akawa na pumu. Leo jivue. Leo jivue. Leo jivue. Leo jivue. Upone kuanzia sasa. Upone. Unasikia nini? Ndivyo ilivyokuwa. Eh? Ongeza sauti na sasa hii nimeshazima. Ongeza sauti huko ya mic. Ndivyo ilivyokuwa? Hapana. Endelea kuhudhuria maombi, sawa? Shika ujumbe wako. Roho za uvimbe toka. Haya, toka pepo. Pepo la uvimbe. Every spirit, spirit of uvimbe. Out! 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 Go! Go! Toka! Achia, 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 achia. Achia roho ya uvimbe, achia. Achia roho ya uvimbe. Out!
Nasikia mchele.
Out! Laza chini. Laza. How do you feel? You feel good. You are healed. By the blood of Jesus. Inua tena mikono yako juu.
Raise up your hands.
Kuombea kila mtu nitamwombea, nitamwombea hapo. Bwana asifiwe. Natamani muwe mnawahi ili tunapata muda wa kufungua watu. Sema amina. Na unapotoka hapa utarudi kama ulivyotoka. Amen. Yesu anaondoa vifungo hivyo kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Jesus, please help me.
Naomba unisaidie.
Help me.
Naomba unisaidie.
Help me.
Hii shida nisiishi nayo tena.
This problem will not be with me.
Nisiishi nayo tena.
I no longer with it.
Nisiishi nayo tena.
I no longer with it.
Nisiishi nayo tena.
I no longer with it.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninaikataa hii shida kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I refuse it. This problem by the power of Lord Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of Lord Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of Jesus.
Ewe utasa, ewe pepo wangu, achia, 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 achia.
You barrenness, you which is in my out, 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 out. Name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kila aliyekamata
The name of Jesus. Everything was holding.
roho ya utasa juu ya huyu binti inakatika. Utasa ondoka. Jiko kwenye ndoa yao na kuwapesha kwenye tumbo. Msaidie. Kama
In the name of Jesus.
kila mtego wa adui anaonitegea ninaukataa, ninauvunja, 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 ninauvunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every that is planning, I refuse it. I break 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 it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every bond which is bound me, I open it.
Kilichonifunga nakifungua kwa moto wa Bwana, Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu.
By the power of God. By the power of God. By the power of God. In the name of Jesus.
You are Yako juu nikubariki. Nataka taingia kuombea sasa. Baba, asante kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa katika jina la Yesu. Pokea baraka na ushindi. Yesu akuonekanie na ushinde vita ya kiroho. Kile utakapotokea kwenye ndoto washinde maadui zako. Unapotoka mahali hapa na kwenda, wacha Bwana akufungulie milango kwa jina la Yesu. Waliopotea wakarudi, waliokusahau wakakukumbuke. Kuna watu mnadai watu wataki kuwalipa, nasema mtarejeshwa fedha zenu kwa jina la Yesu. Kila aliyekudhulumu atakaa na amani kwa jina la Yesu. Baba, naachilia mkono wako wenye uwezo. Wacha watoto wako wafanikiwe, wacha watoto wako wafunguliwe, ndoa zisizo na amani ziwe na amani, wasio na watoto wapate watoto, biashara, wasio na kazi wapate kazi, walio na magonjwa magonjwa, katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia mkono wako Bwana, naachilia mkono wako Yesu, naachilia mkono wako Jehova. Baba, nimemwona anapendeza, nimemwona, nimemwona. Okay, kabla ya kuweka mikono nataka nisikize kitu kimoja tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi ambao mnasema na Jumapili iwepo? Sema amina tena. Kwa hiyo Jumapili nakuja kwa ajili yako wewe. Kwanza wewe ambaye nakuona. Acha naona ambao umesema tupo kazini.
Hizi taa
Tumbo bado linakuuma sasa hivi. Aliumi.
ziko vizuri taa hivi.
Unataka uzae lini? Unataka upate mtoto lini? Siku yoyote shika. Majira kama haya mwakani unazaa, sawa? Baba, naachilia upako juu ya tumbo hili na mume wake kwa jina la Yesu. Hilo tumbo linauma na lipate watoto kuanzia sasa, nimelifungua. Nenda ukafanikiwe. Bwana asifiwe. Jumapili saa 10 tuko hapa. Shetani mpaka achilie maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kumwalika rafiki yako. Nani Mary, wewe ndio umemwalika huyo mama? Out! Katika jina la Yesu funguka.
Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Umestahili, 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 Yesu, umestahili, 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 Yesu, umestahili, umestahili, Baba, umestahili. Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Umestahili Yesu, umestahili, umestahili Baba, umestahili, umestahili Yesu, umestahili, umestahili Baba, umestahili, umestahili Yesu, umestahili, umestahili Baba, umestahili. Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Umestahili Yesu, umestahili, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili, umestahili Baba. Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili, umestahili Baba, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba. Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi, kelele, kelele. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Kila kilicho juu yako na chini toka.
Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yako.
Toka. Wewe umetokea.
Napokea mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu.
Mwachie. Toka ndani. Fungua kila kitu. Fungua niko. Fungua.
Napokea muujiza kwa imani yangu,
Fungua. Mwachie. Huyu amekuja na nani?
ninamfurahia huyu Yesu wangu. Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu.
Na kuamuru kwa jina la Yesu kuanzia sasa, kila kilichokamata maisha yako out! Out!
Napokea muujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu wangu. Napokea majibu, napokea majibu, Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu.
Out!
Napokea miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu wangu. Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu wangu. Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu maswali yangu. Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu ya maswali yangu. Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu ya maswali yangu. Tena miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu. Ninamfurahia huyu Yesu, ninamfurahia huyu, amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu wangu. Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu ya maswali yangu. Nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza.
Jesha kwa damu. Mighty name of Jesus.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe?
We